Yes, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Mwinjilisti John, nimeokoka na mpenda Yesu. Amekuwa mwokozi wa maisha yangu, amenitetea na amefanya mambo makubwa. Nataka niongee na kila mmoja, iwe ni kijana ama iwe ni msichana, ndugu ama dada. Hii ujumbe nimekuletea siku ya leo ndiposa ikapate kukuokoa na ndiposa ikapate kukufunza, na iko na mafunzo mazito ambayo ya hujawahi ambiwa kwa maisha yako. Kuna wale watu ambao wanaweza wakaja kwa maisha yako ili kukuangusha. Kuna wale watu ambao wanaweza kuja kwa maisha yako ili kukubadilishia. Kuna wale ambao wanaweza kuja kwa maisha yako ili kukurudisha nyuma. Lakini ujumbe ya siku ya leo ambao inakuja ni ya kukuzungumzia wewe dada, ni ya kukuzungumzia wewe ndugu, ya kukuonya njia ambayo unapita. Njia ile ambayo unapita si nzuri, ama ile njia ambayo unapita inaweza ikakupotosha. Mtu wa Mungu, Biblia inasema hakuna mtu yule ambaye anaweza akatumikia mabwana wawili. Ni either utatumikia mmoja na umchukie mwingine. Kama utampenda huyu, kuna yule mmoja ambaye utapata kumchukia. Ni vizuri kuchagua kile ambacho unakitaka na kile ambacho umekuwa ukitamani kwa maisha, ipo siku utakipata. Lakini utakipata kwa njia gani? Unaweza ukakipata kwa uzuri ama unaweza ukakipata kwa ubaya. Hata kama utakipata kwa uzuri, unaweza ukakipata, lakini kinaweza kikakuharibia maisha. Nataka tuzungumzie Judges chapter 16 verse 1. Biblia inazungumzia yule mzee ambaye amefanikiwa, ameonekaniwa, ametendewa mambo makubwa kwa maisha yake. Bwana amebadilisha maisha ya kwao. Bwana amebadilisha maisha yake. Amepata kumsaidia mpaka akawa na nguvu, anapata kuua simba. Yule simba ambaye anaua ndovu, yule simba ambaye anaua nyati, yule simba ambaye akiguruma wanyama wote wanapata kutetemeka. Yule binadamu alipata kupatiwa hiyo nguvu ya kuua mpaka wanyama. Biblia inasema hivi, naye Samsoni akawa mwenye nguvu, akawa mwenye nguvu kupita kiasi. Lakini kitu ambacho kilifanya Samsoni akaanguka ni nini? Si maadui, si watu wa familia, si waganga, si wachawi, ama huwezi sema ni shetani, bali wale watu ambao wanajifanya ni wazuri ndio wanaweza kuja kwa maisha yako wapate kukuangusha. Wale watu ambao unafikiria ni wazuri ndio wanaweza kuja wakakata hatima ya ndoto yako. Biblia inasema hivi, nayo watu ambao walikuwa wanatafuta Samsoni wakaona wakienda na mkuki, wakienda na panga, waende na visu, Samsoni anapata kuwashinda. Basi wakapanga njama. Unajua mahali ambapo uko ama kitu ambacho unafanya, biashara ambayo unafanya, huduma ambayo unafanya, kuna watu wameketi mahali wanang'ang'ana kupanga vile watakavyo kushusha. Ndiposa Biblia inasema wale maadui wa Samsoni walikaa chini wakaona, tumejaribu kufanya hii, tumejaribu kufanya hii, lakini hatujafanikiwa. Lakini tuko na chance ya mwisho ambayo kama haitafaulu tutawachana na yule mtu. Kile kitu ambacho watu wamepanga, watu zaidi ya wawili, watu tano, watu 10 wakipanga wanaweza kuangamiza. Ndiposa Biblia inasema wakachukua mwanamke mmoja ambaye anaitwa Delila, wakampeleka kwa nyumba ya Samsoni. Biblia inasema hivi, Samsoni alipopatana na yule mke, naye akapata kumpenda, wakawa bwana na bibi. Lakini hata baada ya kuwa hivyo, huyu hakukuwa ni mke halali, maana yeye alikuwa na nia nyingine, si nia ya kupata watoto, si nia wang'ang'ane wajenge nyumba, si nia ambayo wanaweza wakashika wakajenga nyumba kubwa yani, bali hakukuwa na hiyo nia. Nia ambayo alikuwa ametumwa ni uende pale uchunguze yule mtu, ujue ako na nguvu gani, ama ni nini kile ambacho anatumia, ama iwe ni uganga, hata sisi tuanze kutumia. Sasa yule mwanamke alipoingia katika nyumba ya Samsoni, akaanza sasa kitu ambacho ametumwa aende kuchunguza. Biblia inasema mara ya kwanza, naye akamwambia Samsoni, unaweza ukaniambia nini ambacho kinafanya unapata nguvu? Samsoni Akamwelezea ni nini. Naye alipokuwa amelala, yule mwanamke akajaribu, naye Samsoni akapata kuamka na akajitoa katika yule mtego. Naye Samsoni, maana kuna pepo ambayo ilikuwa inazungumza ndani yake ama ilikuwa imemfunga. Kuna vikwazo ambavyo vinafunga watu ambavyo huwezi ukajua. Siku ya pili pia yule mwanamke akamwambia Samsoni, ile ya ile siku ulinidanganya, unaweza ukaniambia ni nini? Samsoni akamwambia, utakaponifunga kwa kamba, nami nguvu zangu zinaweza zikaisha. Alipomfunga kwa kamba, Samsoni akaamka akazikata zile kamba. Yule mwanamke, hiyo story ikaishia hapo. Siku ya tatu wamekaa kaa, mara ya tatu yule mwanamke akaketi chini akamuuliza Samsoni, wewe unanipenda kweli ama unanichezea? Kweli unanipenda? Samsoni akamwambia, ya, mimi nakupenda. Lakini yule mwanamke akamwambia, mbona uniambii ukweli? Mbona unanificha maneno mengine? Samsoni akamwambia, nimekudanganya nini? Akamwambia, mbona umenidanganya? Nguvu zako ziko hapa, ukifungwa kamba ama ukifanywa hii na hii zinaisha. Lakini nimeona unanidanganya. Maana Samsoni alikuwa asharushiwa ile roho ya kudanganywa, akakubali. Akamwambia, unaona hizi nywele zangu sijawahi nyolewa toka nilipokuwa mtoto mdogo mpaka sasa, ndizo ambazo zimeweka nguvu yangu, navyo nitakavyovinyoa nguvu yangu imeishia mahali hapo. Yule mwanamke akangojea usiku, akatumana wale watu wale wa kwao, wakakuja wakazikata zile nywele. Naye Samsoni alipokutwa kwa kitanda na wale watu wakaona amki tena, hana ile nguvu, wakamshika na wakamfunga makamba, wakampeleka. Wakajua hakika tushashika huyu mtu. Walienda wakatesa Samsoni, walienda wakampiga viboko, walienda wakamnyima chakula, walienda wakampatia madawa, wengine wakapata hamu mpaka ya kumdunga macho. Samsoni alidungwa na mikuki machoni mwake, hakupata kuona. Lakini kafika siku ambayo Samsoni alikuwa anapelekwa katika nyumba aende kama ni kutumbuiza watu, watu waende wacheke, watu waende washangilie vile ambavyo wamepata kushikwa. Samsoni alipokuwa mahali pale, akaweka maombi moja ya mwisho, akamwambia Bwana, ingawa nilipata kukatwa nywele zangu, ingawa nimepata kushindwa, ninakuomba nguvu moja. Biblia inasema baada ya Samsoni kunyolewa zile nywele, baada ya siku kadhaa kabla hajapelekwa pale katika hiyo nyumba, watu ambapo walikuwa wamejaa, nywele zake zilikuwa zimeanza kumea, nywele zake zilikuwa zimeanza kumea. Naye alipopatana na watu wa kwao, watu ndugu zake, kuna watu wa familia ambao walijua vile ambavyo ameingia kwa hii nyumba, maana ni siku yake ya mwisho. Kuna kitu ambacho Samsoni anaenda kufanya. Samsoni alipoingia mahali pale, maombi ambayo alikuwa ameomba, naye Bwana alipata kuyajibu. Naye kulikuwa na watu wa familia yao kwa ile nyumba, naye Samsoni akapata kuwachukua. Samsoni akawaambia, nataka muondoke mahali hapa, nyinyi endeni, maana kuna kitu kubwa ambayo inaenda kufanyika. Watu wa familia walijua kuna mambo ya mabadiliko, wao walipata kuenda. Wale wote waliokuwa katika ile nyumba, Samsoni alipata kushika nguzo mbili ambazo alikuwa amefungwa, akatingiza hekalu, akaitingiza ambayo ilikuwa imejaa maelfu ya watu, ambayo ilikuwa imekuwa imejaa wazee, ambayo ilikuwa imekuwa imejaa wamama na pia ilikuwa imejaa watoto. Samsoni akaitingiza ile hekalu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ile hekalu ikaanguka ikafunika wale watu wote, wale wazee wa nyumba kumi, wale wazee wote ambao walikuwa wanakaa pale kwa meza, wale watu wote ambao walikuwa wamepanga, wale wafuasi wote walipata kuuawa katika hiyo hekalu. Nataka nene nawe mtu wa Mungu, kuna wale maadui ambao wanakutakia mabaya. Kuna wale maadui ambao wanakutafuta. Wale maadui ambao walitafuta Samsoni, walisema tutaenda na panga, tutaenda kutumia mtu, tutatumia mwanamke, tutatumia hii. Wewe ambaye unatafutwa, usitarajie mtu akuje na bunduki ndiposa ujue ni adui. Usitarajie mtu akuje na panga ndiposa ujue ni adui. Adui anaweza akaja anaweza kuja kwa aina nyingi. Anaweza kuja ajipendekeze kama Delila alivyokuja akajipendekeza, Anaweza kuwa ametumwa na watu aje ajipendekeze, anaweza kuwa tu ametumwa na mtu yeyote tu akuje hapo akushike. Lakini nataka nikunenee mtu wa Mungu, wale maadui ambao wanajaribu kukamata kwa njia yeyote ile, Bwana apate kuaibisha kwa jina la Yesu. Yeyote yule ambaye atajaribu kupigana na wewe kinyume, mishale zao zipate kuwarudia. Anasema katika Isaia 54:17, utakapopita katika mito hautagharika, utakapopita katika moto hautateketea, maana mimi Mungu nitakuwa pamoja na yeye. Pia Yeremia 1:19 inasema hivi, watajaribu kupigana na wewe, lakini mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Atakuwa pamoja na wewe namna gani? Katika Psalms 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu kamwe. Bwana Yesu akapate kuwabariki na akapate kuwatendea makubwa. Roho wa Bwana akawe pamoja na nyinyi. Nataka niombee neno hii kabla hatujamaliza. Bwana Yesu Kristo, nakuja mbele zako jioni ya leo nikisema ni asante, ni asante Baba, maana umeenda kutenda makubwa. Ninakuita Jehova, neno hili likapate kubadilisha watu na likapate kuwabariki. Adui yeyote ambaye ako mahali hapo, adui yeyote ambaye anatupangia mabaya, Jehova, pata kuondoa, mpate kuondoa siku ya leo, wapate kuaibisha, wacha njia zao zikawe zenye giza na utelezi. Watakapofunga njia moja, wacha njia saba zikapate kufunguliwa. Ni katika jina lako safi Yesu Kristo naomba hata nikiamini, amen. Shalom, shalom, shalom.